Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Mchezo ni wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal au Al Hilal ambao wako ugenini dhidi Al Hilal ambao wako nyumbani dhidi ya Yanga ambao wako ugenini. Mchezo wa ligi ya mabingwa mtoano kuelekea hatua ya makundi. Yanga leo Jumapili wakiwa ugenini nchini Sudani watakuwa na kazi moja tu, nayo ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ambayo yatawavusha kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kama ambavyo yalikuwa malengo yao. Wawakilishi hao wa Tanzania wataingia katika mchezo wa leo baada ya kutoka sare ya bao 1-1 nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wiki moja ambayo imepita. Kuelekea katika mchezo huo, taarifa kutoka chanzo ndani kwamba uongozi wa timu hiyo umeweka mzigo kwa maana unakadiriwa kufikia shilingi bilioni 1 endapo Yanga watafanikiwa kusonga mbele. Na kuelekea katika mchezo huo tayari bosi wa Yanga kwa upande wa timu hiyo ambaye ni Rais Engineer Hersi Said, yeye aliweka wazi kuwa zawadi kwa ajili ya mshindi ambao wataupata timu hiyo pamoja kuanzia wachezaji na benchi la ufundi, lakini pia amewaondoa mashabiki hofu kuwa watulie, kwani wanaenda kufanya mambo makubwa na kupata matokeo mazuri wakiwa huko ugenini. Wakati huo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe yeye alisema kuwa namnukuu, hakuna kikubwa zaidi ya kile ambacho kimezungumzwa kwenye matokeo ya kwanza. Uongozi umekaa na kuona kwamba mashabiki wanataka kuona timu inatinga hatua ya makundi. Kwa muda mrefu Yanga hatujashiriki kwenye hatua ya makundi katika michuano hii, hivyo shauku kubwa ni kuona tunafikia malengo yetu. Yanga ni timu kubwa na kongwe. Tumechukua tahadhari tukiwa huku ugenini. Wao wanajipanga na sisi pia tunajipanga. Unaona kwamba Al Hilal wao wanahitaji kutumia faida ya kuwa nyumbani, jambo ambalo sisi tulishindwa kulitumia. Hivyo tutaamini tunapambana ili kuweza kufanya vizuri. Kuhusu wachezaji waliobaki, Kamwe alisema Shwaboy, Salum Abubakari amepata malaria, Dennis Nkane ana majeraha na Crispin Ngushi ni majeruhi ya muda mrefu.